Nilikuwa mdogo sana, sikuweza kumwelewa Simba. Sio huyu mwenye mandevu, ni yule wa Tandale Komesha Zuchu. Niliimba nikicheka, ile leo mpira umeniteach kwa lugha ngumu sana. Mpira umeniambia unaweza ukampenda na bado asikuchague. Mpira umenikumbusha kutambulisha sio ndoa, kupeleka posa sio muhuri wa milele. Unaweza ukafanya yote kisha Agasti ya tarehe 11 asubuhi kabla ya chai ukasema tatizo ni pesa au kunipenda. Nasema nilikuwa mdogo sana kuelewa uzito wa maneno haya, busara na upole na hekima niliyorithi kutoka kwa mama yangu, vyote hukuvijali, ukaona silingani kabisa kuwa na wewe. Kwa kuti na mkole ukakata kabisa na shina la penzi langu mama, eti kisa mali ukaona bora uniache mimi na uolewe. Ile siku shehe namuona anachoma ubani, unavishwa pete unakuwa mke wa fulani, niliumia sana sana. Imagine Sheikh Hersi Said ameshikilia kalamu kwenye meza ya mazungumzo, anamwambia karibu sana striker, tulikusubiri sana. Angalia jinsi anavyochukua kalamu na kuweka wino. Zingatia tabasamu la Selemani ambaye ni mwalimu wa hii kazi aliyetufunza kuwa kuishi kwenu haimaanishi mimi ni ninyi. Inauma sana, Simba mkono shavuni, Yanga wanapakua minyama. Kumbe inauma hivi. Mimi niliposikia kijana wa Tandale akisema, ungejua jinsi gani machozi nilivyolia kwa uchungu wa penzi langu na mwenzio, jinsi gani vile nimeumia moyoni, hata kupendwa sitamani. Utamu wa mapenzi mwenzako umekula kwangu ma mwenzio sitamani, mwenzio sitamani, hata raha tena mie sioni. Haki ya Mungu tena, sikuwa naelewa maumivu hayo, leo nimeyashuhudia. Unaweza usiwe unapenda mpira sawa, achana nao maana ni dhambi, ila mpira upo kwenye maisha yetu ya kila siku. Usizingatie sana, niko sawa, nitakuvumilia. Ni mwanzo wa kutafuta neema sehemu nyingine. Pesa ikiongea utabaki Mbagala, wenzako wataishi Oysterbay. Kama ulijua naongelea mpira na kupa pole. Mimi ni Almachius Kanyasi.